Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto. Moja ya video ambayo ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram ni video ambayo ni majibu kwa familia ya Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Moja ya video hiyo imesindikizwa na tarabu moja ambayo inasema kwamba mitihani na mipango ambayo mlikuwa mnapanga ili nisiwe mtu katika watu. Hayo ni maneno ya Hamisa Mobetto kwenye moja ya video ambayo ameiposti hapo, wimbo umesikika ukiimba hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu huwa anatupitisha kwenye maisha fulani ambayo ni kama fundisho. Hamisa Mobetto anasema amejifunza vitu vingi, ametukanwa sana, amesemwa sana, amezungumzwa sana, yaani kila namna ya shida ameipitia kipindi hiki ambacho mwanaye kipenzi Dylan alivyokataliwa na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Maneno mengi yamezungumzwa hapa, lakini amekuja kuwajibu kisayansi, amekuja kuwajibu kisera, akaposti moja ya video hii hapa ambayo ni majibu tosha kabisa kwa kila swali ambalo kwa kila shida na maswali ambayo wadau wanajiuliza itakuweje kwa Hamisa Mobetto. Tutazame moja ya video ambayo Hamisa Mobetto ameiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram ambayo inasemekana ni majibu tosha kwa familia ya Diamond Platnumz. Tutazame moja ya video ambayo ni hii hapa.
Mtihani ilinitinga mkawa mwapiga upatu na mipango mkapanga nisiwe mtu kwenye watu. Mtihani ilinitinga mkawa mwapiga upatu na mipango mkapanga nisiwe mtu kwenye watu. Na mipango mkapanga nisiwe mtu kwenye watu.
Nafikiria umetazama moja ya video ambayo imepostiwa na Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa Instagram. Umesikiliza ujumbe ambao alikuwa anaufikisha kwenye moja ya wimbo huu hapo, lakini wadau wamekuja wakazungumzia issue hii, kila mmoja akisema la kwake, kila mmoja akizungumza anachojisikia kuhusiana na ujumbe huu wa Hamisa mwana wa Mobetto. Unaambiwa Mungu hakupi jaribu ambalo halina mlango. Mungu hakupi jaribu ambalo halina njia. Kila jaribu lina njia yake. Mwenyezi Mungu huwa anatoa majaribu, anatoa jaribu ambalo anajua utaingilia hapa, utatokea hapa. Japo kwa akili za kawaida unaweza kusema jaribu hili siwezi nikachomoka, lakini unaposema hivyo tu Mwenyezi Mungu ndio anatia baraka zake na mkono wake, unatoka kwenye jaribu hilo. Lakini huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mobetto, akasema mashallah, mashallah, umependeza sana, nimejifunza kitu kutoka kwako. Ala ndo anahukumu mtu na makosa yake, ila mdogo wangu una subira, uvumilivu, utulivu, mpole, huna shida na mtu pamoja na yote uliyopitia magumu, lakini hujakata tamaa. Walai ni wachache wanawake wenye subira kama ya kwako, japo Mungu watu wanakuhukumu hapa hapa duniani, ila jua nakupenda sana na kuona utafika mbali sana. Usiache hiyo subira, hakuna mkamilifu. Akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyo akaja akasema kwamba nakupendaga sana wewe, Mungu azidi kukupigania. Lakini huyo akaja akaandika komenti yake akasema huna baya, ukifa huozi Hamisa wa Mobetto, lakini Mobetto keep shining, akaweka emoji za fire. Lakini huyo akasema kwamba mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu chungu jamani.
Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Lakini huyu akasema kwamba mpaka nimekomenti leo, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa asoweka ana Mungu. Lakini mashallah, wewe dada ni mzuri sana, nitumie basi, nataka kulipa hiyo hiyo, lakini ina mtandio. Huyu hapa anaulizia moja ya nguo ambayo ameivaa Hamisa mwana wa Mobeto. Lakini huyu akaja akasema kwamba naweza pata sasa hivi, nipo kwenye achana nayo hiyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba nawajua hao waliopanga hiyo mipango, lakini aso mtu ana Mungu wake jamani. Lakini huyu akasema kwamba wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba umewaka kama jua la usiku. Do jua la Zumaridi, jua la usiku lililomtokea likaanza kuzungumza naye na kumpeleka mbinguni. Huyu anakuambia umewaka kama jua hilo la usiku. Lakini huyu akaja akasema kwamba leo umewaka mwanga. Lakini huyu akaja akasema nakupenda sana jamani. Lakini huyu akasema pesa pesa bosi. Lakini huyu akasema beautiful. Lakini huyu hamnaga wangu. Lakini huyu akasema hakika umepitia kwenye kipindi kigumu, lakini wewe ni mwanamke wa shoka. Huyu akasema kwamba nani kaangalia mara mbili mbili kama mimi, mashallah umependeza wewe. Lakini huyu akasema kwamba mwanamke ambaye ana uvumilivu na utulivu, Hamisa Mobeto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanamke asiyejilizaliza kwenye mitandao ya kijamii, japo na shida anazopitia, lakini bado ni mkakamavu. Lakini huyu hapa akasema kwamba hii nyimbo imenikumbusha uliyoyapitia kipindi kile, ndo kweli Mungu sio mjomba wa mtu. Nyimbo imemkumbusha kipindi kile, maisha ambayo ameyapitia. Kweli Mwenyezi Mungu sio mjomba wa mtu. Lakini huyo kabisa nyimbo imeenda mahali pake. Lakini huyo akasema kwamba jambo lilishakuwa kubwa hili jamani. Lakini huyo akasema kwamba we kama video iwe ndefu zaidi jamani. Lakini huyo akasema kwamba we dada, rudi kwenu Ulaya, huku Bongo hapakufai. Lakini huyu akaja akasema kwamba nimeipenda ila kwangu itakuwa ndefu sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba de Hamisa Mobeto, Mwenyezi Mungu akubariki, azidi kukuzidishia baraka na baraka. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.